Isiolo, Tana River, Nyandarua na Lamu zimepewa majukumu rasmi ya kumalizia ujenzi wa afisi na makao makuu katika kaunti hizo kutoka kwa Wizara ya Ujenzi kufuatia agizo la Seneti kwa kamati ya kiufundi inayosimamia uhusiano kati ya serikali kuu na magatuzi katika hatua itakayoimarisha matumizi ya fedha zilizotengwa kumalizia miradi ya ujenzi kutoka kwa Wizara ya Fedha. Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi rasmi afisi za makao makuu ya Lamu mjini Mokowe, afisa wa kamati hiyo Angeline Hongo anasisitiza hatua hiyo inanuia kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi.
With the growth of devolution, county governments have now grown 13 years down the lane, and it is now felt that county governments can take over the completion of these offices. A number of them are at over 60% complete. Like this one for Lamu, we could say that it is about 65, 70% done. We have gone round and we have witnessed the building is done, the floors are done, what is left is the tiling, the finishes to be done, the plumbing work to be done, electrical work has been done, and the contractor has assured that given availability of resources in terms of funds and the human capital, it could take the county government another 5 months to complete this and make it the county government headquarters.
Kwingineko, mtazamaji, kulizuka kizaazaa katika uwanja